Yote ya kisiasa yatakayoruhusiwa katika ibada ya wafu nyumbani kwake huko Kabarak.
Serikali inatarajia zaidi ya watu 30,000 mbali na wageni waheshimiwa katika mazishi yatakayokuwa kesho. Mwanahabari wetu wa Nakuru Bridget Ngana anatueleza yaliyojiri leo huko Kabarak.
Kilomita chache kutoka Kabarak, wanafunzi kutoka taasisi ya mafunzo ya Arvist aliyoasisi marehemu Rais Daniel Moi walipanda zaidi ya miti 500 kama kumbukumbu ya mwanzilishi wa chuo hiki.
We decided to have a botanical garden in remembrance of our patron. I would wish to take this opportunity to send our condolences to the family of the late president and the nation at large.
Nyumbani kwake Kabarak, majaribio ya mpangilio ya ratiba ya Jumatano yalifanywa huku serikali ikisema iko tayari kwa ibada ya mwisho ya Rais Moi.
And what we've done this morning up to now was a rehearsal. How we'll save the body of the late president and how the procession will move all the way to this place where we'll have a service and then back. And also how family members and other VIPs will move from this place to the graveside.
Katika ibada ya kesho, domo la siasa halitaruhusiwa.
This is a fairly formal and a very solemn occasion. Politics will not be allowed here, and any individuals who may be planning to come with branded t-shirts will not get in. We want to have this as official as possible without unnecessary sideshows. We are mourning the president, so there's no room here for partisan politics.
Milango ya Kabarak itafunguliwa saa 11 alfajiri. Kutakuwa na usafiri wa bure kutoka Nakuru mjini hadi Kabarak.
People to be seated by 7, because by 8:39 we should be starting. So we want by the time the guests, not like the president, and other guests arrive, we want all people to have been seated and comfortable in their seats, just waiting for the program to start.
Ni masaa machache tu ambapo ukumbi huu utaweza kufurika na waombolezaji waliokuja kumpa buriani marehemu Rais Daniel Moi atakayefikishwa hapa kesho kwa mazishi yake. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.